Upimaji wa hali ya afya mara kwa mara ni ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya kwa umma. Lengo kuu la upimaji huo ni kubaini tatizo la afya mapema ili kurahisisha utoaji wa matibabu. Mathalan, kwa ugonjwa wa saratani unapobainika ukiwa katika hatua ya awali unatibika kuliko ukiwa katika hatua za mwisho. Kutokana na umuhimu wa kupima hali ya afya ambayo ina gharama zake na hivyo kuwa vigumu kwa wale wenye kipato cha chini kufanya hivyo, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni wametoa huduma hiyo bila malipo kwa wakazi wa Kigoma.
Ujue wananchi wengi tunaishi na matatizo ya kiafya ambayo wakati mwingine wewe huwezi kujua kama unaumwa au unapata maumivu au unaumwa, lakini huoni kama ni tatizo kubwa, kumbe linazidi kukudhoofisha afya yako. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wanaopata taarifa hii wafike kwenye kambi hii ya uchunguzi wa awali, watapata ushauri. Pale ambapo utaonekana na tatizo, tutakushauri vizuri na tutakuelekeza nini cha kufanya bure kabisa. Wale ambao wanaonekana shida ambayo labda inahitaji huduma za kibingwa, tumekuja na timu ya wabobezi kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili.
Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ukishajisikia unaumwa ujue umechelewa. Magonjwa kama presha na kisukari havina dalili kwamba unasikia homa au utasikia kichwa kinauma. Siku ukisikia dalili ganzi, umesikia dalili umeanguka, hauna mwili, hauna nguvu, upande mmoja, mdomo umepinda, hiyo siku ujue tayari madhara yameshatokea, yaani umeshapata stroke, umepata matatizo mengine. Kwa hiyo ningependa kuwapa taarifa Watanzania, hospitali yetu haitoi tu tiba. Hospitali yetu ya Maweni inatoa pia na vipimo vya kujipima na pamoja na kinga na elimu. Kwa watu watumie hizi nafasi.
Miongoni waliofika hapa kupata huduma hii ni Janet Nyanda.
Changamoto tu tunayo sisi, unakuta kuna mtu anaumwa magonjwa kama asma au presha, unakuta wanatumia hela na watu wengine unakuta hawana hela. Tukienda kusaidiwa, tunaomba msaada, hawezi wakatupa msaada, mara tunapata vidonge sio vya sahihi kwa ajili hatuna hela.
Huduma hii ya upimaji wa afya iliyofanyika kwa siku 4 imemalizika leo, na kwa wale waliobainika kuwa na matatizo ya kiafya watapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili. Jane Shirima, Azam News, SihaYako.